Sasa hivi tunavyorudi kwa hadithi zilizoswihi kama tunavyorudi kwake. Sasa huwezi wewe kusema kwamba hadithi hadithi tu, kwani mlikuweko namna alivyosema? Ni hatari, huwa umempinga Mtume, na ukimkataa Mtume huwa umemkataa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na itifaki ya wanazuoni, hii Qur'ani wameita wahyun matluun, na hii sunna wameita wahyun ghairu matlu. Na sunna imekuwa na daraja kwa kiasi ambacho ukiangalia udhahiri ni hatari, waweza kusema basi hii sunna ina pawa zaidi kuliko Qur'ani. Hasha wakalla, ina pawa si kushinda Qur'ani, imepewa pawa za kuweka wazi Qur'ani, lakini itakuwa kama vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Mwenyezi Mungu alimpa jukumu mtume kutubainishia aliyomo ndani ya Qur'an. Wakadhalika waanzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia wewe Qur'ani, alaika dhikra, ili uwatafsirie watu yale malengo ya Qur'ani. Kwa hivyo ina maana malengo mengi ya Qur'ani, makusudio mengi yaliyoko ndani ya Qur'ani tumeyafahamu kupitia kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku kujua kuswali, kujua kufunga, kwenda hija, kufanya yote yanayofungamana na ibada, yote tumeyajua kupitia kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabainisha kwa maneno hata kwa vitendo. Kwa hivyo ina daraja sana hii sunna, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo kwa daraja yake kukatungwa mpaka vitabu. Hebu kile kitabu kinachoitwa Muhimmatu Ulumil Hadith imezungumza sunna daraja yake. Makanatu Sunna fi Tashrii ya Mustafa Sibai ndicho kitabu kizuri kinachoeleza daraja ya sunna katika tashrii. Kwa hivyo si wepesi mtu kutolewa hadithi ya kuthubutu jambo, yeye moja kwa moja asema kwamba kwa mulikuweko aliposema, ni madharau, ni hatari. Angalia huu mwenye Almuwafaqatu fi Usuli Sharia ya Shatibi, Imamu Shatibi asemaje? Alkitabu ahwaju ila sunnati min sunnati ila alkitabi, Qur'ani yahitajia zaidi sunna kuliko sunna kuhitajia Qur'ani. Kisha akasema as-sunnatu qadiyatun ala alkitabi wa laysa alkitabu biqadin ala sunna. Sunna ya hukumu kitabu Qur'ani, Qur'ani haihukumu sunna, lakini wakaleta maana usifahamu. Kwa hivyo ikiwa sunna ya hukumu Qur'ani, Qur'ani haihukumu sunna, haitakuwa maana ya kwamba kuwa pawa ziko kwa sunna au ziko kwa hadithi. Si kwa maana hivyo, ni daraja ilopewa ya kule kutafsiri kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema aqimis salata, aqimus salata wa atu zakata atimul hajja wal umrata lillahi walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, ikaja sunna ikaweka wazi. Sasa je, suala kuweka wazi kwa sunna haya ni ya mtume mwenyewe ama ni vile vile jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka ndivyo ibainishwe hivi? Kwa sababu tukisema tafsiri mbali ya mtume na Mungu mwenyewe tafsiri yake itakuwa tafsiri mbili. Kama mtume ametafsiri kuweka wazi bayan, na Mwenyezi Mungu mwenyewe tayari ashaeleza kwamba kwa kila kitu kiko wazi. Mfano Qur'ani kusema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuata chochote katika Qur'ani, kwa kuwa kila kitu kiko wazi. Tayib, Mwenyezi Mungu kusema wala ya'tunaka bimathalin, hawakuletei wewe Muhammad mfano yoyote, illa ji'naka bilhaqi, isipokuwa tunakuletea kwa haki, kwa kukufungulia. Wa ahsana tafsira, na tafsiri mzuri. Kusema wa ahsana tafsira, tafsiri zinasemaje? Maana wa ahsana tafsira, ahsana bayanan bima nadribuhu min al-amthali wa ma nasuquhu min al-barahin, tunakuletea ahsana bayanan, bayani ilo mzuri, bima nadribuhu min al-amthali, kwa mifano tunaoipiga, wa ma nasuquhu min al-barahin, na huja tunazozitoa. Sasa ikiwa ahsana bayana, bayana ishapatikana kutoka kwa Mungu, mbona hapa litubayina linnas, ile aya inayosema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Hapa ndiyo ya kuondosha matatizo, kwa kuwa ile tafsiri anayoitoa Mtume Muhammad ni tafsiri apewao na Mungu. Mwenyezi Mungu mwambia kwenye aya hiyo, tafsiri hivi, tafsiri hivi, tafsiri hivi, hapa tafsiri hivi, tafsiri hivi, tafsiri hivi. Basi akiitoa tafsiri ni ile ile anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huwa ni uzito ukipawala mtume wewe, badala ya kusalim amri wewe ukawa mkaidi, ukawa mkaidi. Baada ya kuwa mkaidi ukatokwa na maneno ambao ni hatari, yaweza kukutoa katika boma la Kiislamu. Mwenyezi Mungu amejiita haki, wal haqu haqu wa ahaqu an yuttaba, na mwenye kuipinga haki huwa ameipinga Mwenyezi Mungu. Ndivyo mauti alivyoyaita yaqini, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakujilie mauti. Kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri, mauti yakaitwa yaqini. Maadamu mauti yameitwa yaqin, kwa hivyo ni yaqini yatamjilia kila mmoja. Tayib, ndipo kukatoka masuali. Masuali walotuuliza watukufu wasomi wasema, nani sasa aweza kujadili baada ya kuwa Mungu ameleta taabiri ya yaqin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mungu wako mpaka yaqini ikujie, kwa maana mpaka mauti ambao ni hakika ya kujilie. Kwa hivyo ina maana kwenye ibada ni uabudu hata kama mauti yatakushambulia hapo hapo kwenye ibada. Ndipo kuna waloruzukiwa, wale tuliowataja walikuja kushambuliwa na hayo yanayoitwa yaqini. Wengine wako katika sijda, wengine wameshika miswahafu wanasoma, wengine wako katika takbiratul ihram, wengine wanasoma Qur'ani tukufu. Yaqini mauti yakawashambulia na wao wako katika hali mzuri kama hiyo, kama jinsi tulivyozungumza. Sasa ikiwa ni yaqini, nani ambaye aweza kulijadili hili kisha likasibu kwamba ni shaka ati halipatikani? Ndipo wakakosea wengi. Wapi? Wale wenye dhana ya kuwa mauti ni fanau mahadh, ni kuisha tu basi kipekee, laisa ba'dahu hayatun. Iko itikadi ya watu wasema mauti ni mauti, hakuna baada yake uhai, wala hisabun, wala hakuna baada yake hisabu, wala hashrun, wala hakuna kufufuliwa, wala nashrun, hivyo hivyo, wala jannatun, wala narun, hakuna mambo kama haya. Wako ambao wana itikadi hiyo, lakini ikiwa itakuwa hakuna haya ambayo wao wameyataja, basi watu wote wangekuweko ni sawa, kwa mujibu wanazuoni wanavyosema. Ingekuwa hakuna tofauti, mu'min, kafir, mwenye kuua, mwenye kuuliwa, mwenye kudhulumu, mwenye kudhulumiwa, mtuifu, mwenye kuasi, mzinifu, mwenye kusali, alfajir, attaqiyu, wote wangekuwa sawa. Lakini hayo ni madhehebu gani? Hayo ni madhehebu ya wale almulahida, wale wenye kugeuza na kupindua pindua mambo, wenye kupindua pindua mambo. Hata la mwanadamu wao hawaitakidi kwamba kuwa mwanadamu ni mwanadamu alikuja kwa njia hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja. Kuna wanaosema aslul insani qirdun, asili ya mwanadamu yonda, asili ya mwanadamu nyani. Basi ni kweli asili ya mwanadamu ni nyani? Asili ya mwanadamu si nyani kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani kwamba kuwa mwanadamu ametoka kwenye asili gani? Asili ile ile ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndiyo asili ambayo hata mwanadamu mwenyewe anatembea tembea nayo. Angalia la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haliweki lolote kisha lile jambo likawa ni kitu suda. Yani afahsibtum annama khalaqnakum abatha, Mwenyezi Mungu auliza swala, hivi nyinyi mwadhania kwamba kuwa tumewaumba tu kiupuzi upuzi? Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi kwetu hamurudi? Hapana. Lakini hizo ni dhana za watu gani? Hizi dhana za watu wasiokuwa Waislamu. Qurani ikasema dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo ni dhana za watu makafiri. Makafiri wanasema tu kwamba kuwa wameumbwa tu hawa suda, lakini asli ya mwanadamu, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tini Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan.